Bwana, imekuwa ni moja kati ya kawaida sasa au tendency kwa hivi sasa kuweza kuona watu ambao wamekuwa na power kubwa sana haswa ya influence kuanza kutoa listi za ngoma ambazo zimekuwa zikiwagusa sana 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 ndani ya mwaka husika. Tuliweza kuona kwa Barack Obama of course, aliweza kutoa listi ya ngoma zake ambazo amekuwa akizisikiliza ndani ya mwaka 2024, na hii aliita Barack Obama's Favorite Music of 2024. Na humo ndani bwana tukaweza kuwaona wasanii tofauti tofauti. Tuliweza kumuona Travis Scott ambaye of course ni msanii kutoka Marekani, akiwepo tulimwona Asake na Travis Scott kwenye nyimbo ya Active, lakini pia Kendrick Lamar kutokea Marekani kwenye nyimbo ya Squabble hapo Sobana. Tukaweza kuwaona wasanii wengi sana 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 sana, lakini pia hata wasanii wengine ambao waliweza kutajwa kwenye chati hii, alikuwepo yuko Rayvanny, alikuwepo yupo Diamond Platnumz, lakini pia alikuwepo yuko Zuchu umo kwenye hiyo listi. So hao ni wasanii ambao of course walitaja, lakini right now bwana yupo moja kati ya governor kutokea nchini Nairobi ambaye huyu bwana ni anakwenda kwa jina la Sakaja ambaye of course ameweza kudondosha chati ya listi ya ngoma ambazo of course zimekuwa ni favorite kwake. So sisi tutabase sana na ngoma ambazo zimetokea hapa 255 ambazo of course zimeingia kwenye chati ya listi ya Sakaja Vibe List ya 2024. Yeye anaita ni Sakaja's Vibe List ya 2024. So Sakaja bwana ameweza kutaja wasanii ambao amekuwa akiwasikiliza akiwemo Diamond Platnumz, goma la Komasava limeweza kumshika sana, lakini pia Zuchu goma la Siji limeweza kumshika sana sana, lakini pia Dayo ngoma la Mwaka au sio bwana limeweza kumshika sana, lakini pia Jux goma la Enjoy limeweza kumshika sana sana, na Joh Makini pia akiwepo humu ndani. So hiyo ni list ambayo of course Sakaja ameweza kuitaja kuweza kuonesha kwamba kuna namna ambayo amekuwa akiguswa kwa asilimia kubwa sana na hichi kitu ambacho anakuwa anakifanya wasanii kutokea hapa 255. Lakini pia list hii aliyoitaja kuna wasanii wengine kutoka nchi tofauti tofauti, lakini tumestick na hapa 255 kuweza kuona kwamba ni kwa namna gani ambavyo mziki wetu pia umekuwa ukiwagusa watu tofauti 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 na kufikia mbali. Kwa hii inamaanisha kwamba biashara ya muziki inazidi kukua na kuexpand yale masoko yake au kuzidi kutanua masoko yake kutoka kwenye level moja kuelekea kwenye level nyingine, kitu ambacho of course tuliweza kukimiss kwa kipindi cha way back kwa kiasi kikubwa sana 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 miaka ya 2009 ambako of course kwa upande wa Diamond Platnumz ndo alikuwa anaanza career yake ya music kuweza kutambulika akiwa na miaka 20, but right now ana miaka 35, 2024 tunaona muziki wake umezidi kupenetrate duniani kote na kupendwa na idadi kubwa ya watu. So hii inazidi kutupa message fulani hivi ya kuweza kuonesha ni kwa namna gani ambavyo of course sound bwana ya hapa 255 au Afro Bongo inavyofika kupenetrate kwa asilimia kubwa sana sana na kuwafikia idadi kubwa ya watu, na hii ni kutokana na juhudi kubwa ambayo inafanywa na watu tofauti tofauti ambao wako kwenye cycle au orbit ya muziki kwa asilimia kubwa sana, tukianza na wasanii wenyewe, lakini pia management zao, ma producer, lakini pia ma videographer, lakini pia ukija ma media itself, watu kama sisi tumekuwa tukiendelea kufanya mziki unazidi kukua kwa kasi, lakini pia ukija ma stylist, makeup artist, lakini pia madansa ambao of course wako kwenye cycle hii, ukija ma promoter ambao of course wamekuwa kia arrange ma event mbalimbali ambao of course anakusanya idadi kubwa ya watu na kuweza kuwafanya wanapata shows kubwa. So watu wote ambao wako kwenye orbit hii ya muziki ndio ambao wanazidi kuchangia muziki kufika katika level ya hali ya juu sana. So kumuona mtu kama vile Mheshimiwa Sakaja ameweza kutoa list yake hii, au Mheshimiwa Barack Obama ameweza kutoa list ya nyimbo ambazo ni favorite kwake na kuweza kuona wasanii kutokea hapa 255 ameweza kutajwa, basi ni moja kati ya kitu kikubwa sana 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 na kinaweza kuonyesha impact ambayo ni ya level hali juu sana katika engo ya muziki kutokea hapa 255. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tutakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.